Naitwa Samiri Francis Kaje. Mimi nimezaliwa mwaka 2000 mwezi wa 10 tarehe 4. Nimefanikiwa kusoma mpaka kidato cha sita. Nimesoma tangu mwaka 2005 ndo nilipoanza safari yangu kwanza kindergarten, yani chekechea pale. Ya 2006 nikaanza darasa la kwanza, ilikuwa katika shule ya Oysterbay. Zamani sana ilikuwa tuseme katika miaka hiyo ilikuwa shule kama ya serikali, bila sasa hivi taarifa zake naambiwa imekuwa kama English medium hivi. Ya pale nilisoma la kwanza mpaka la sita. Baada ya hapo, kutokana na mazingira ya kifamilia nikaja kuhamishwa shule. Ya nikaja kuhamishwa Bunju B huko Bunju huko. Hapo ndipo nikasoma darasa la sita mpaka nikaja kumaliza, Mungu kasaidia, darasa la saba. Ya kutokana na Mungu amebariki, nilipomaliza darasa la saba nilifaulu, nikafanikiwa kuchaguliwa shule ambayo shule yenyewe ilikuwa inaitwa Mabwepande kama mnaifahamu. Ya pango nikahamishwa, nikaja nikasogezwa huku katikati ya mji huku. Ya nikarudishwa tena Bunju A pale. Mwanzo shule ya msingi nimesoma Bunju B, nikaja kusoma Bunju A. Nimesoma pale kufanikiwa, nikafaulu kidato cha nne, nikachaguliwa shule. Ya nikachaguliwa shule ipo Bukoba inaitwa Iungo, ili nipate kuendelea na kidato cha tano. Ya sikukataa, nikakubali, nikaenda kule shule nikasoma, japo mazingira magumu kama mnavyojua Bukoba ni mbali. Ya nikaenda hivyo hivyo, nimesoma, nimejitahidi, sikumaliza mwaka kidato hiko cha tano kutokana na mazingira yalivyokuwepo, nitakiwa niende nirudi nyumbani kwa sababu mimi nakaa. Ya nikahamishwa, ikabidi nije kumalizia huku Pugu ambapo ndo nilipohamishiwa. Namshukuru sana mama yangu, alikuwa anathamini sana. Ya ikabidi anihamishe. Nimesoma pale Pugu ndo nilipomaliza kidato cha tano na kidato cha sita. Ya baada ya kumaliza masomo yangu ya kidato cha sita, nahisi mwaka juzi kama sikosei, kama mwaka 2019 hivi. Ya nilipomaliza masomo yangu, kutokana na mazingira ambayo hayapo ndani ya uwezo wangu, ya ikabidi masomo kwanza nisitishe, nisimamishe kwanza. Sio kwamba hayafai masomo, hamna, ikabidi nisimamishe masomo kutokana na sababu za kifamilia ambazo hazipo ndani ya uwezo wangu. Ya.